Hello, hello, assalamu alaikum. Mambo guys, karibuni sana kwa my YouTube channel yangu. Mimi naitwa Zamzam Rehema ama Dr. Kalungulungu. Karibuni sana. Hii matunda sijui inakaa familia na wewe ama? Na Waislamu watakuwa wanajua hii matunda kwa sababu hii matunda mpaka iko kwa Quran. Watini wa zaitun ndio hii matunda mwenyewe, na ziko aina nyingi, ziko kuna kala maroon na kuna hii, alafu ikikaushwa ikikauka inakaa vingine, alafu inataka kufanana na kimti kingine kilikuwanga kikubwa zamani tukiwa watoto tulikuwa tunakiita nguyu ama mokoyo, na tulikuwa tunakula hizo matunda zilikuwa zinaanguka chini, ubaya zilikuwanga na madudu, na tulikuwa tunakula hivyo hivyo. Hii matunda ni matunda ya ajabu na matunda nzuri sana kama utaikula, na ni expensive, huku ni expensive. Mimi nadoyanga utu twa Waiguru, but sometimes ninanunuanga zenye zimekaushwa na kuja na zikula tu pole pole, but ni expensive sana, so siwezangi kukula every time, nakulanga sometimes. Alafu nikipata utu twa Waiguru, mi enyewe sitadanganya, mi si ule kadama ati napitanga na majuice, napita na machocolate, napita na sijui nini kwa fridge, hapana. Mimi hupita na vitu za maana kama hizi. Hata Waiguru anajua na nakulanga. Akipata 1 2 3 hakuna, anajuanga tu ni mimi, kwa sababu mimi ndio upenda hizi vitu za natural kwa hii nyumba. Au wengine ni wanakuanga tu waizi wa sweet, but mimi hizi mi ndio iba na anajua. Sasa uzuri anajuanga mi namuibianga vitu kama hizi, so akiacha tu vitu twake kama utu napitanga nato. Guys, mi huambia kabla hujakata tamaa, hebu pitia hapa kwa Dr. Kalongolongo, kwa sababu sisi tunaombea dawa kwanza, alafu ukienda kuikunywa unapata Mungu ameshatia baraka uponyaji kwa hiyo dawa. Ehe, na dawa inakuanga ni vyakula na matunda. Hiyo ndio dawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia hakuna ugonjwa ambao hauna dawa, na mimi nakuanga nimeamini hivyo, na hata nikiambia watu hii enda utumie na ni dawa, mimi nakuanga na ile imani ya hakuna ugonjwa hauna dawa na Mungu atakuponya. Na watu wengi mbona wananiandikianga huko, ukiangalia kwa message za TikTok huko kote inakuanga tu ni shukrani, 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 shukrani. But mimi nawaambianga sio mimi, ni Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Yeye ndio aliumba matunda na akaweka dawa ndani ya matunda. Kwa hivyo msiwahi kata tamaa, msiwahi kata tamaa. Hii matunda inaitwa figs ama ajir. Hivyo ndio mimi najua, na kama nimepronounce vibaya mtanisamehea. Hii inajulikana yani iko mpaka kwa Quran, iko mpaka kwa Biblia I think. Ni kitu, yani ni ile matunda ilikuwa inadhaminiwa kitambo hizo enzi za dunia, ile shamba ya Eden. Ile shamba unasikianga ya Edeni, ile shamba ya binadamu huko na Hawa walikuwa wanalima, ndio hizi matunda sasa zenye walikuwa wanalima, na mpaka wa leo hii bado iko kwa hii dunia. Hii matunda, wale watu mnasema aki mimi siku hizi sijui mifupa za watu zimefanya nini, sio watoto, sio wazee, Yani imekuwa mpaka ukipata tu kwa bahati mbaya ajali, hata tu uanguke kidogo tu, ukivunjika mfupa ni kalas. Hii itasaidia mifupa, mifupa, semeni mifupa, mifupa. Iko na iron, iko na calcium, iko na magnesium, iko na vitamin kama zote. Haufai hii iko na baraka kama zote. Kitu yenye imeongelewa mpaka kwa vitabu za Mwenyezi Mungu. Wewe hiyo ni kitu yenye utacheza nayo. Alafu acheni niwaambie, zile vitu munasikianga mpaka zimetajwa kwa vitabu za Mwenyezi Mungu, kuengeni munazitumia kwa sababu ziko na baraka ndani yake. Vitu kama dates, tende, ni vitu iko na baraka nyingi sana. Vitu kama zeti zaituni ama zaituni ama olive, aki iko na baraka nyingi sana, na nitakuja kuwapatia, nitawatolea video ya zeti zaituni na niwaambie kuna kitu ya maana sana inafanya kwa mwili za watu. Alafu Kama hutaki kuzeeka, ni ya nini umekunjana uso, umekunjana uso? Na mi watu wananiulizanga ati Zamzam mbona uzeekangi? Si ni hizi vitu za Waiguru mi yenyewe, mi kusema ukweli, mi hapa mi naambianga Mungu niruhusu tu kuchukuanga hizi vitu za Waiguru. Cause Waiguru mwenyewe si anajua ninachukuanga. Na hiyo ndio tuna sijui kama ni kuiba ama ni nini. Mi naibanga vitu za maana zenye hata Mungu haezi hata akaniuliza. Unaiba kitu yenye inakupatia benefit kwanza kwa mwili yako. Alafu ukishaiba unaenda unaambia mwenye hiyo kitu, unamwambia mimi yenyewe mimi naibanga matunda zako, anakaa akijua, akikosa anajuanga ni wewe. Unaona? So mi huwezi nipata ati nimeiba juice ama nimeiba biscuit. Hizo hata ukishikwa unafaa utandikwe kidogo, lakini ukiiba kitu ya maana kama hii hata mtu hawezi akakuuliza. Unaona? Na sijasema watu waibe, mimi nachukuanga na Waiguru wanajua. So hii kama unaweza ukaipata mahali popote uko, kula tatu kwa siku ama mbili, juu ni kitu expensive. Ukule tu kwa muda wa mwezi mmoja, utajionea matokeo. Mifupa yako utaona, mifupa, yani kila mtu amekuwa na shida ya mifupa. Na kuzeeka haraka mpaka mtu anashindwa, unazeeka na miaka bado. Unapata mtu ako 20 years na anakaa 50 years. Unazeeka, yani uso kwa sababu hatuna vitamins kwa mwili mpaka zenye zinatuzuia na hata hii unakuzeeka ile una haraka haraka unazeeka unaenda wapi? Alafu siri ya hii matunda, kama uko na shida ya kupata mimba, my friend, so ukule hii inaeka mayai, inaeka, inatia mwanamke joto ingine yenye sijui hata utafanya nini. Iko na joto ingine wenye watu wako na shida ya kupata mtoto, ndio hii dawa. Alafu hii mi sitakangi sasa kuambia watu wa Gulf dawa kama hizi, cause sasa mi hiyo inakuanga tu ni kuwapatia shida. Hii kama uko Gulf, shauri yako, mi usikule kwa sababu hii. Kama wewe ni mwanaume na hauna nguvu za tendo la ndoa, kula tatu. Kula tatu, alafu wewe tu mwenyewe utajionea matokeo. Usisemange nilisema, we kula ujione matokeo yake. Na mi sijasema watu wazini, sijasema watu wafanye usherati, na sijasema watu wanyonge. So we, nilisema njia, ukiona mambo yamekuwa moto, funga, kunywa maji baridi, kimbia, inua mawe, fanya ile kitu yenye hiyo akili itatoka na ukuwe safe. Sawa. Hizi kuna venye zinakaushangwa, hata unaweza ukanunua zenye zimekaushwa na unaweza ukanunua fresh, na kuna zingine za kala maroon. Sawa. Hii ikiwa hivi mbichi hivi, kula tu asubuhi kwa empty stomach. Imagine kula tatu na uanze kufanya kazi yako. Ama kama itakuwa ni yenye imekaushwa na nitanunua niwaonyeshe, unaweza ukaisoak na olive oil. Na my friend, ukisoak na olive oil na ukunywe, aki umekishua kitu ya kwanza, sijui mi utaenda wapi, kwa sababu kama uko kwa ndoa, kama uko kwa marriage, kulangeni hivi wewe na mke wako asubuhi ama mkienda kulala, nyinyi tu mutaona tu nyinyi. Hii ni nzuri sana kwa wale watu wanalemewa lemewa na kuweka wanawake joto kwa mwili. Na kama hauna olive oil, changanya na maziwa. Sasa hiyo ndio mambo fiamu. Changanya na maziwa, isoak kwa maziwa, naongelea ile ngumu, isoak kwa maziwa. Kama hauna maziwa, isoak kwa maji moto. Chukua kijiko, kula. My friend, utakuwa very young within miezi 6. Ukizoea kukula hii kitu kila siku, wewe utajiangalia tu, wewe utajiangalia tu kwa kioo. Alafu wale watu wako na shida ya choo ngumu na tumbo kuuma, vidonda vya tumbo, ndio hii. Ndio hii dawa. Ndio hii cholesterol. Na ni nzuri kwa wale watu wako na sukari. Ni nzuri kula. Kula tatu tu imekutosha. 2 imekutosha. Ni nzuri kabisa. Iko na benefits zingine nyingi zenye mpaka Mungu ameficha, kwa sababu si Mungu hii imetajwa mpaka kwa kitabu ya Quran, si imetajwa. So iko na benefits nyingi. Na mimi ile kitu kwanza nimependa ya hii matunda ni mifupa. Juu hata mimi mifupa yangu inalianga koko koko koko. Na imagine Mpaka mtoto mdogo siku hizi mifupa inauma. So hapo ndio ile kitu ya maana kwanza ni mifupa, juu mifupa ndio uhai, mifupa ndio mtu. Kama una mifupa sasa utatembeaje? Kwa hivyo mutake advantage kwa hizi matunda za Mwenyezi Mungu, mukule, na Mungu ametia uponyaji uko hapa. Hata zile dawa zote mnaonanga mkitengenezewa, dawa zinakuanga za matunda na wanyama. Kule. Na bila ya kusahau, mimi kama kawa kama kawaida nasemanga hata kabla hujakunywa, ukiweka hivi tu kwa mdomo yako, amini wewe utakuwa umepona na shida zako zimeisha, kwa sababu hii matunda Mwenyezi Mungu aliitia baraka na uamini umepona na ushapona. Amen. Endelea kukula, kuimarisha afya yako na mkumbuke kukula healthy, mkumbukange kukunywa maji kwa wingi. Na wale watu mko Gulf, aki mi waga siwasahau, mimi siwasahau wingi. Angalieni diet yenyu, angalieni venye mnakula. My friend, hizi ni matunda Waiguru amenunua kwa sababu ya afya yake. Anaogopa mpaka chakula za chakula siku hizi ndio imedhoofisha afya za watu, chakula zenye tunakula, kwa sababu kila chakula kimeharibiwa, kimetiwa madawa, madawa ya kukuza chakula, ya kuhifadhi chakula. Kwa hivyo tuchungane na chakula, na kwa sababu lazima tukule hizi chakula, basi tukunywe maji kwa wingi na tukule zile vitu tunaona zitatupatia afya na ziko na benefit. Sawa, na mpone. Na pia msisahau kubonyeza hiyo alama nyekundu hapo na kupiga kengele. Subscribe kutoka kwa moyo wako, ndio hiyo subscribe nipate. Sawa, na mbarikiwe na mpone. Amen.